Utajiri upo.
Now look at the riches.
Mwenye utajiri ako chini, yani hata leo sijui kama kwa kaburi yake utapata hata mfupa.
The owner of the riches, I do not know if you can find a small bone in their graves.
Hayuko.
They're not there.
Na alikufa akiwa mwenye dhambi.
And they died sinners.
Sijui kama unanielewa.
I don't know if you understand me.
Cases ni nyingi kwa ajili ya mali zao.
There are so many cases because of the wealth.
Familia inapigana.
The family is fighting.
Niliona huyu mwingine
I saw this other one.
amekufa,
He has died.
alafu badala ya jeneza
And instead of a coffin,
gari linunuliwa, gari ya hela nyingi,
a car was bought. A very expensive car.
akaketishwa kwa gari,
And he was put in the car.
kaburi imechimbwa kubwa.
The grave was dug, a big one.
Sasa yeye alizikwa ndani ya gari.
He was buried inside the car.
Sasa gari hiyo anaenda nayo wapi?
Now where is he going with the car?
Angalia ujinga wa watu.
Now look at the stupidity of people.
Mzee anawekwa kwa gari,
The man is put in a car.
anazikwa, Alafu kule kwa shimo,
And he is buried. Then in that grave,
ni kokoto ile koroga ile ya cement inamwagiwa. Kwa hiyo gari hakuna mtu anaweza kuja kung'oa pale.
So it's concrete that has been poured there, meaning nobody can remove the car.
Hivyo ndivyo alizikwa.
That is how he was buried.
In fact hata wakaweka packet ya sigara sijui na kiberiti na nini.
They even put some lighters and some cigarettes.
Sasa asafiri akienda.
So that he can travel while going.
Angalia ujinga.
Now look at the foolishness.
Sijui kama mnanielewa jamani.
I do not know if you understand me.
Wanaobaki
The ones that remain,
watakula hela zake.
They will eat his money.
Watakula zile pesa.
They will chop the money.
Lakini Yesu ametuonesha
But Jesus has revealed to us a secret
siri ya kumtolea Mungu, Siri ya mafanikio.
of giving to God. The secret of prosperity.
Kitu cha kwanza nataka uelewe.
One thing I want you to understand.
Kitabu cha Yohana 12.
In the book of John 12.
Yohana 12:24.
In the book of John 12:24.
Inasema hivi.
It says,
Aha.
Verily, verily, I say unto you, except a corn of wheat falls into the ground and die, it abideth alone. But if it die, it bringeth forth much fruit.
Anasema amina, amina nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, ukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alafu sikiza 25, yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza.
He that loveth his life shall lose it.
Naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
And he that hateth his life in this world shall keep it unto eternal life.
Naomba unisikize.
I want you to understand.
Yesu anapeana mfano hapa.
Jesus is giving an example here.
Anasema isipokuwa mbegu ianguke kwenye ardhi ikafa,
He says that except a corn of wheat falls into the ground and die,
itakaa hivyo tu.
It will remain the same.
Lakini ikifa, itazaa.
But when it dies, It will give forth fruits.
Na itazaa kwa wingi.
And it will bring forth much fruit.
Kwa hiyo kanuni ya Mungu ni hii.
So the rule of God is,
Sasa nataka nikusaidie, maana mahali ambapo watu wamevunjika moyo,
now I want you to understand and know that the place that people have lost hope
ni kwamba watu wanasema nimetoa, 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 lakini sioni mabadiliko.
is a place where people say that I have given and given and given and I have not seen change.
Nimekuwa mtoaji, nimetoa, sioni mabadiliko yoyote.
I have been a giver and I have not seen any change.
Nataka uelewe jambo moja, ya kwamba lazima mbegu ianguke chini ife.
I want you to understand one thing. That a corn must fall to the ground and die.
Ukipanda mahindi sasa hivi, ni lazima ile mbegu ikae kwenye udongo ikufe kwanza.
If you plant maize today, The seed must be in the soil and die first.
Hebu geukie mwenzako mwambie lazima mbegu ikufe kwanza.
Turn to your neighbor and tell them the corn must die first.
Sasa nataka uone uwezo wa Mungu.
Now I want you to see the power of God.
Mbegu imeanguka, imeshaanguka, iko kwa mchanga.
The seed has fallen down to the ground.
Inakufa.
It has died.
Ikisha kufa,
After it dies,
uhai unaanza kutokea.
life starts to come forth.
Unaanza kuona ule mmea unaanza kutokea tena.
You start seeing the plant come forth.
Kumbuka imekufa.
Remember, it died.
Baada ya muda inapata uhai.
After some time, it got life.
Inatoka ikiwa mmea.
It comes up being a plant.
Haitoki ikiwa mbegu.
It does not come being a seed.
Inatoka ikiwa mmea.
It comes forth being a plant.
Na itaanza kumea.
And it will start to grow.
Mungu ataipea maji.
God will give it water.
Unanielewa?
Do you understand me?
Mmea huu utamea.
The plant will grow.
Kama ni mahindi, itakapofika wakati wa kuvuna, labda kwa shimo uliweka mbegu mbili,
If it's maize, when it will come a time of harvest, either in one hole you put two seeds,
lakini inakuja kukupea mahindi nyingi kuliko ile uliweka kwenye ardhi.
but it will come to give you a lot of maize than the ones you put there.
Sasa hiyo inakuonesha kwamba unapojua siri ya kumtolea Mungu,
Now this will show you that if you know the secret of giving to God,
siku zote utapata zaidi ya kile ambacho ulichokiweka kwenye mchanga.
all the days you will get even more than what you put on the ground.
Sasa shida yako ni hii.
Now your problem is this.
Shida yako ni kwamba wewe ukishaweka mbegu yako,
Your problem is that once you put your seedling,
unangoja kesho, wiki mbili ili uweze kuvuna,
you are waiting for tomorrow or next 2 weeks to harvest, which is not possible.
ambaye haiwezekani. Lazima mbegu ikufe kwanza.
The seed must die first.
Huenda sababu ya wewe kuona haupati baraka,
There might be that the reason to why you are not getting a blessing
mbegu yako iko kwenye process ya kukufa.
is that your seed is in the process of dying.
Unachotakiwa ni kuvumilia na kumgoja Mungu.
What is needed of you is patience and waiting upon the Lord.
Usiwe mkulima ambao ni mpumbavu.
Do not be a foolish farmer.
Yeye anaenda amepanda mahindi leo,
He goes and plants maize today,
alafu kesho ama siku ya Jumatano anaenda shambani,
and he goes tomorrow or on a Wednesday,
anaenda kuvuna.
he goes to harvest.
Haiwezekani.
It's not possible.
Huwezi panda alafu mahindi leo Jumatano unaenda kwa shamba unaenda kuvuna, utakuwa mjinga.
You cannot plant today and go to harvest the other day. You'll be foolish.
Na hapo ndipo wengi wenu, hata nyinyi mnayenitazama mpo.
And that is where many of you, even the ones watching us here, are there.
Unatarajia kwa sababu ulitoa,
You expect because you gave,
unatarajia kesho uvune.
you are expecting to harvest tomorrow.
Haiwezekani.
It's not possible.
Haiwezekani.
It's not possible.
Ndio, kuna mambo, kuna wakati unaweza ukatoa na ukabarikiwa muda huo.
Yes, there is a time you can give and be blessed the same time.
Lakini unachopaswa kuelewa,
But there's something you're supposed to understand,
lazima mbegu ife.
is that the seed must die.
Na jambo la pili lazima uelewe,
And the second thing that you must understand
hatumtolei Mungu ati kwa sababu tubarikiwe.
is that we are not giving to God so that we can be blessed.
Ambie mwenzako, hatumtolei Mungu ili tubarikiwe.
Tell your neighbor, we are not giving to God to be blessed.
Tunamtolea Mungu kwa sababu tunampenda.
We are giving to God because we love him.
Sasa Mungu haji kuichukua.
Now God does not come to take it.
Unanielewa?
Do you understand?
Hata kuja umuone ati amekuja kuchukua.
You will not see him come to take it.
Lakini unapofuata maagizo yake na kutoa kulingana na kile ambacho amekuagiza,
But when you follow his instructions and do what he has ordered you to,
basi kwenye ulimwengu wa rohoni unafunguliwa milango.
then in the spiritual realm doors will be opened for you.
Ila kile ninachotaka uelewe ni kwamba
But what I want you to understand is that
tunatoa kwa njia ya kumwabudu yeye.
we give as a way of worshiping him.
Tunatoa kwa sababu tunampenda.
We give because we love him.
Ukielewa mambo hayo, hamna siku utakwazika.
When you understand this thing, there is no day you will get stumbled.
Hamna siku utachoka kumtolea Mungu.
There is no day you will get tired of giving to the Lord.
Na ndiye anasema 25, yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza.
And that is why in 25 he says, he that loveth his life shall lose it.
Kuipenda nafsi yako ni kwamba wewe unajipenda, hautaki kumpa Mungu.
Loving your life means that you love yourself and you do not want to give to God.
Hautaki kumtolea Mungu.
You do not want to give to God.
Hautaki kusimama na kazi ya Mungu.
You do not want to stand by the works of the Lord.
Hauko tayari kuwasaidia wajane ama yatima ama yeyote yule ako na uhitaji.
You are not ready to help the widows, the widowers, and anybody that needs.
Inaonesha unajipenda mwenyewe.
It shows that you love yourself.
Na sasa Biblia inasema, yeyote anayependa nafsi yake
Now the Bible says, whoever that loves his life shall lose it.
ataiangamiza. Wacha nikwambie hivi.
Let me tell you this.
Ama geukie jirani yako.
Or turn to your neighbor.
Mwambie, unajua kwa nini una ugumu wa kumtolea Mungu?
Ask him, do you know why it's very hard for you to give to the Lord?
Ni kwa sababu unapenda nafsi yako.
It's because you love your life.
Mwambie ni kwa sababu unajipenda.
It's because you love yourself.
Na kwa sababu unajipenda,
And because you love yourself, you will lose your life.
utaiangamiza nafsi yako. Alafu anasema naye aichukiaye nafsi yake
And he that hateth his life
katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
in this world shall keep it unto eternal life.
Anayechukia nafsi yake.
Whoever that hates his life,
Ina maana gani?
what does it mean?
Unajinyima.
You are selfless.
Ukisikia kiti na
When you hear we need a chair in church, you don't give yourself.
kanisani, unajinyima. Unajinyima, yani wewe unajinyima kufanya vitu vyako, unapeana.
You stop doing your own things and give.
Ukisikia maybe microphone inatakikana,
When you hear they need a microphone, you do not give yourself so that a microphone can be got.
unajinyima ili microphone ipatikane. Achana na wanaoongea pale nje,
Leave the people that are speaking out there.
wanaosema mnatajirisha wachungaji.
The one that are saying you're making the pastors rich.
Achana na wao.
Leave them alone.
Ile ni sauti ya shetani.
That is the voice of the devil.
Na ndio maana sio mara moja nimewaambia
And that is why it's not once that I have told you here in church.
hapa kanisani, na hii naongea kwa ujasiri,
And I'll speak this with confidence,
Mungu akiwa shahidi yangu,
that when God is my witness,
mimi hutoa kuliko mtu yeyote hapa kanisani.
that I usually give more than anybody in this church.
Aya, mimi naongea mbele za Mungu.
I'm speaking before the Lord.
Mungu ni shahidi yangu.
God is my witness.
Mimi ni mchungaji,
I'm a pastor.
lakini ninatoa kuliko kila mtu.
But I give more than anybody.
Simuulize treasurer.
Just ask the treasurer.
Mama Kimi yuko hapa.
She's here.
Mumuulize, ana record.
Ask her, she has the record.
Tekla, wewe unamsaidiaga, nafikiria unaona.
You help her and you know.
Na sio kujigamba,
And it's not that I'm proud.
ni kwa sababu ninajua kile Mungu amefanya maishani mwangu.
It's because I know what God has done in my life.
Kwa sababu ninajua
Because I know
utoaji unafanya nini.
what giving does.
2010,
In 2010,
nilipoambiwa na Mungu ya kwamba chukua hii 1,000,
when I was told by the to take 1,000
pelekea huyo mtumishi wangu
to go and give to a servant of God,
akuombee, mwambie ni mbegu unataka gari.
that he should pray for you. Tell him that it's a seed, you need a car.
Nikampa.
I gave him.
Akanishika mkono, alikuwa anahubiri.
He held my hand and he was preaching.
Nilimkatisha kuhubiri.
And he stopped preaching.
Nilipompa,
When I gave him,
alinishika mkono akawa ananiombea.
he held my hand and prayed for me.
Machozi yalikuwa yanamtoka.
Tears were rolling his eyes.
Kesho yake aliporudi, akiwa anahubiri, akasema, yuko wapi yule mhubiri aliyetoka Kajiado?
The following day when he came, when he was preaching, where is that pastor that came from Kajiado?
Nikasimama.
I stood up.
Akasema, huyu mtumishi alinipa 1,000.
He said that this servant had given 1,000.
Na akaniambia anaomba Mungu ampe gari.
And he told me that he want God to give him a car.
Akatamka neno akasema, sioni nini itakayenizuilia kumpa gari.
He said, I do not see anything stumbling me from giving him the car.
Ile timu yake aliyekuwa nao kutoka Kisumu,
The team that he was together with from Kisumu,
nikasikia wanasema, mtumishi wa Mungu, askofu anaongeaga hivyo, tayari umepata hiyo gari.
I heard them say that the bishop usually speaks like that and already you got the car.
Tulipomaliza ibada ya mchana tunaenda kula,
When we finished the service and we were going for lunch,
akaja akaniambia, mtumishi, naomba Unipe gari yako, niruhusu nitumie gari lako leo hadi siku ya Jumamosi, gari langu litakuja kutoka Kisumu.
He asked me that, servant of God, please allow me to use your car from today until Friday before my car arrives.
Kwangu ilikuwa sielewi anamaanisha nini.
For me, I did not understand what he meant.
Maana sikuwa na gari.
Because I didn't have a car.
Mimi nimetumia usafiri basi.
I used the bus.
Akaambia dereva wake chukua details zake
He told his driver to take my details
kwa ajili ya transfer ya logbook.
because of the logbook transfers.
Bado hainiingii.
It does not enter my mind.
Jumapili aliposimama kuhubiri,
On Sunday when he stood to preach,
naongea habari ya 2010,
I'm speaking about 2010.
akasema mniruhusu nikamilishe kile napaswa kukamilisha.
And he said, please allow me to complete what I started.
Akaniletea ufunguo wa gari.
He gave me a key.
Akaniambia gari lako ndilo ile.
And he told me that is your car.
Ni gari alikuwa amekaa nayo miezi 4.
It was a car that he has stayed with for only 4 months.
Amemaliza kulipa nikiwa nayo.
He finished paying it when I had it.
Na ni gari ambao sio mtumba.
And it was not a just normal car.
Ilikuwa gari mpya.
It was a very new car.
Yeye ndiye alikuwa first owner.
He was the first owner.
Gari ya 1,400,000.
It was a 1.4 million car.
Kupitia 1,000 niliyotoa.
Through 1,000 that I gave.
Na kutoka hiyo siku, nakumbuka nilikuwa nimesimama mahali kwa giza,
And from that day, I remember I was standing somewhere in darkness.
Maana sikuwa na pesa
Because I didn't have money
ya kuweza kufuel ile gari.
I didn't have the money to fuel the car.
Ilikuwa na mafuta na nusu tank.
It was half tank.
So isingenifikisha hiyo wakati nilikuwa nakaa Isinya, isingenifikisha Isinya Kajiado.
It couldn't have reached me where I stayed.
Nikiwa nimeketi nimesimama mahali,
When I was standing somewhere,
nikaambia Mungu, huwezi nibariki na kiatu ukaninyima socks.
I told God that you cannot bless me with a shoe and not give me socks.
Kwa hiyo naomba Mungu, wewe ndio umeleta hii, nataka mafuta.
So I told God that you have brought this, so I need fuel.
Nikiwa nimesimama hapo, kijana fulani akaja.
When I was standing there, a certain man came.
Okay, walikuja watu tofauti.
They came different people.
Wote wananipa bahasha.
All of them gave me some money.
Wananiambia tunataka kujiunganisha na hii imani yako.
And they told me that they want to connect to the faith.
So wakanipa bahasha.
So they gave me envelopes.
Sasa nilipochukua bahasha ya huyu jamaa wa pili aliyekuja,
When I took the envelope of this second guy that came,
Bwana akaniambia fungua.
The Lord told me to open it.
Nilipoifungua, nikakuta ndani kuna 5,000.
When I opened it, I found 5,000 shillings.
Ambao hiyo ilikuwa imetosha, nikiongezea
That which was enough when I add,
nitabaki na pesa hata ya kula njiani.
I could even remain with money for lunch on the way.
Well, watu walinibariki.
So people blessed me.
Nikiwa nimesimama hapo, na sio kunibariki ati kwa sababu wameambiwa.
When I was standing there, and not blessing me because they were told.
Mkutano umeisha, watu wanaenda. Hiyo ilikuwa karibu saa 2 usiku.
The meeting had finished and people were going home.
Yaani ni ile tu mtu anakutafuta, ameona Mungu, anaamua jiunganishe nawe.
It's that way somebody has seen God and now they want to connect.
Kutoka siku hiyo,
From that day,
nilifanya maamuzi maishani mwangu.
I made a decision In my life.
Nikasema Mungu, sitataka kusikia kile watu wanasema kuhusu kutoa.
I said, God, I'll not want to hear what people say about giving.
Mimi nimeona utoaji
Me, I have seen giving Has given me a car.
imenipa gari. Sikununua gari.
I did not buy a car.
Na kama nimeinunua basi ni shilingi 1,000 niliyopeana.
And if I bought it, then it's 1,000 That I gave.
Na kutoka siku hiyo,
And from that day,
mawazo yangu na mtazamo wangu kuhusu matoleo ilibadilika.
My mind and my perspective about giving changed.
Maana niliona ukuu wa Mungu.
Because I saw the greatness of God.
Yeye Mungu aliniondoa kwa ile hali nilikuwa.
God that took me from the situation that I was in,
Akajibu maombi ambayo niliomba miaka 8 kila siku.
He answered the prayers that I prayed for 8 days every day.
Kumbe kuna vitu zingine
There are some things
maombi haitakujibu,
that prayers will not answer you.
Inabidi sadaka yako.
It needs your offering.
Kuna vitu sadaka yako
There are some things that you are giving
itasababisha ifanyike.
Will make to happen.
Unajua kwa nini wewe hauoni mabadiliko?
Do you know why you do not see change?
Kwa sababu umeshindia tu ukiomba.
It's because you are always praying.
Madhabahuni hakuna sadaka.
But in the altar there is no offering.
Nataka uelewe hivi.
I want you to understand this.
Hawa waabudu shetani
That these people that worship the idols, They give offerings.
wanatoa sadaka. Yesu akasema hivi
Jesus said this,
ya kwamba imani yetu isiposhinda Mafarisayo,
Pardon?
Imani yetu isiposhinda ya Mafarisayo,
That if our faith is not greater than those of the Pharisees, Will not see eternal life.
hatutaona uzima wa milele. Maana Mafarisayo walikuwa wanaomba, wanasali mara kadhaa, na
Because the Pharisees, they could pray, they could pray several times.